Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako ipendayo. Kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata video zangu ama mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata. Na leo unajifunza kuhusiana na message ama ujumbe ambao ukimtumia mpenzi wako ambaye yuko mbali na umemiss penzi lake, atafarijika na kujisikia vizuri moyoni mwake. Lakini ukumbuke mapenzi ni kitu cha ajabu sana guys. Na endapo utakuwa unamkumbuka mpenzi wako kwa message nzuri mara kwa mara, lakini pia kila muda, kila saa, hii itakufanya wewe kujenga penzi lako. Ila endapo utakuwa ni mchoyo wa hivyo, namaanisha hautakuwa unamwambia mpenzi wako maneno matamu na mazuri, lakini pia kumkumbuka kila muda na kila wakati, utaharibu penzi lako na litachukuliwa na watu wengine. Haijalishi kwamba mtu yupo karibu ama yupo mbali, na kama mpenzi wako yuko mbali, huwa mnaonana mara chache ama mnaonana kwa baada ya muda fulani, basi inakupasa wewe kufanya juhudi na kuweka mapenzi kwake kwa kumjali, pia kumkumbuka kila muda, ili kukusaidia kulinda penzi lako lisinyakuliwe na mtu mwingine. Na katika SMS ya mapenzi ambayo unaweza ukamtumia mpenzi wako akafarijika na akajisikia vizuri, unaweza ukamtumia hivi endapo utakuwa umemisi kimapenzi, na maanisha umemisi penzi lake, umemisi uwepo wake na akajisikia vizuri sana. Utaandika hivi. Kwanza kabisa utaanza kwa kumpa salamu, haijalishi itakuwa asubuhi, mchana, jioni. Utamwambia habari kipenzi changu, masikio yangu yanahisi sauti tu iliyokuwa mziki laini uwapo karibu yangu. Naumia kuwa mbali na wewe, hakika umeteka hisia zangu mpenzi. Katika mapenzi nachokimisi ni harufu yako ya marashi, lakini pia nimemisi penzi lako, hakika nakupenda sana na nimekukumbuka my love. Umbali wa penzi letu haimaanishi kukutenda, bado nakupenda sana. Yaani unapomwandikia meseji mpenzi wako kama hii, kwanza kabisa faida unayopata ni mfano, kuna kipengele umemwambia kwamba haijalishi u mbali nami, lakini bado nakupenda na sitokutenda. Hicho kipengele ni kizuri sana. Mpenzi wako endapo yupo mbali na ukampa maneno ya faraja, ya kumthamini, ya kumaanisha kwamba pamoja na kwamba yupo mbali lakini bado unamhitaji, bado unampenda na unamlindia heshima yake, hicho ni kitu kizuri na anajiamini pia. Lakini neno bado nakupenda, yani ina maana hata kama upo mbali naye, na yeye pia anaamini kwamba mpenzi wangu bado ananihitaji, bado ananipenda. Kwa hiyo kukumbuka kumwambia mpenzi wako nakupenda mara kwa mara, hii itasaidia wewe kujenga upendo na kudumisha penzi lenu. Hakikisha wakati unamtumia mpenzi wako meseji nzuri ya mahaba ya kumkumbuka, usisahau kumwambia nimekumisi sana nakupenda. Ya maneno kama nimekumisi sana nakupenda, lakini pia sitokutenda, lakini pia maneno kama haitotokea abadani nikuache. Yaani kuna maneno ambayo ukiweka katika SMS ambayo unamtumia mpenzi wako, basi anafarijika na anajisikia vizuri pia guys. Ya, ni hivyo, jitahidi kulinda penzi, jitahidi kumpenda mpenzi wako na dumisha upendo. Kama hivyo utajenga uhusiano mzuri na ataamini kwamba unampenda. Kama umependa mafunzo yangu, hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una share na comment kwa kile ambacho utakuwa umejifunza, na natumaini utakuwa umejifunza kitu guys. Nawapenda sana.